Mtazamaji wa TimesMajira TV, wakulima wa miwa katika bonde la mto Kilombero wamepaza sauti zao kumlilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro baina yao na mrajisi msaidizi wa ushirika mkoa wa Morogoro, ambapo kumekuwa na mvutano mkubwa ambao kama hautachukuliwa hatua za haraka utazorotesha uvunaji wa miwa katika bonde hilo na kuongeza uhaba wa sukari. Aidha, kumekuwa na ukiukaji wa taratibu za kifedha ambao unalalamikiwa na wakulima kwa muda mrefu sasa. Wakulima hao wamepaza sauti kufanyika uchunguzi wa haraka kuepusha wizi huo.
Sisi wakulima tunalalamikia uchaguzi uliofanywa kupata hii tume yetu au bodi yetu haukwenda sawa, kwa sababu haukuwa huru na wa haki, ikiwemo pamoja na watu kuja si wakulima wala si wanachama kushiriki katika zoezi letu la kuchagua kiongozi ambaye wao hawahusiki nayo. Hata hivyo, afisa ushirika naye amehusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu wakulima tulimwambia wazi kuna wakulima watu wengine si wakulima wala si wanachama, lakini huyu afisa ushirika wilaya alitukemea na kututisha, lakini bado tukawa tuko imara, tukamtoa mtu mmoja kama kielelezo aitwa Badaleni Biligenda, naye alikiri kwa mdomo wake kuwa yeye si mwanachama wala si mkulima, lakini hakufanya lolote. Naomba Mheshimiwa Rais usikie ombi letu kwa kilio cha wanaushirika wa miwa kwamba tunaumia kutokana na uongozi mbovu wa wanaushirika hawa viongozi wetu wa wilaya. Hawa ndio chanzo cha migogoro katika hivi vyama vya ushirika. Ndio maana tunasema hawa viongozi waangaliwe kwa makini, ndio sababisha matatizo katika vyama vyetu vya wakulima wa miwa hapa. Sasa imekuwa tabu badala ya faraja.
Taratibu za uchaguzi zilikuwa hazijaenda vizuri. Wakulima baada ya kuingia katika ukumbi, taratibu za akidi hazikufuatwa. Wakulima tulivyohoji, tunahitaji mkulima mmoja mmoja atajwe ili sasa tutambuane ni kama huyu mkulima halali aliingia au vipi. Lakini msimamizi wa uchaguzi alikuwa mkali, alikataa kusema tunapoteza muda, wakati sisi ndio wenye muda na yeye ndio kazi yake na alipo mshahara kwa kazi hiyo. Lakini bado mimi hapa nilimtaja mtu kwamba tuna wasiwasi kama uchaguzi ukuwa huru. Kuna bwana Mbiligenda Daniel aliyokuwa ndani hana shamba. Kweli aliitwa, alitoka mbele na alikiri mbele za wakulima kwamba mimi kweli sina shamba, nimekuja kwa sababu nimeliona jina langu. Matokeo yake alivyotoka yule msimamizi wa uchaguzi alitisha watu, mkiendelea kutaja watu kama mtu hana shamba ndio mchukulia hatua za kisheria. Lakini cha ajabu yule alokamatwa pale alokuja kuthibitisha kama yeye anamuua hakuchukuliwa taarifa, hakuchukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa uchaguzi umeharibiwa na msimamizi wa uchaguzi Bwana Mabuba, afisa ushirika wilaya, na amemwandaa mwenyekiti ambaye alichaguliwa kwa makusudi. Kwa sababu gani nasema? Hata ukienda katika protocol au kwenye hatua, yani sifa za mgombea, mgombea anatakiwa awe na mwadilifu. Bodi nzima iliyochaguliwa ikiwepo na mwenyekiti sio waadilifu. Yeye alikuwa mwenyekiti wa kwanza, aliwaibia wakulima shilingi 500 kila tani. Mwaka jana kutokana na tatizo la corona tukaweka mkutano mkuu, yeye na bodi yake akapitisha hela bei. Tulikubaliana makato ya mbolea shilingi 5,000 kila mkulima anakata tani, yeye akaongeza 500. Tulipokuja kwenye mkutano mkuu mwezi Januari tukalibaini hilo, akakiri na akarudisha hela. Kwa hiyo ameshapoteza sifa ya kuwa uadilifu. Kuna baadhi ya wakulima mle ndani akiwemo Hussein Manjore, mjumbe wa bodi alichaguliwa, yeye ni mwenyekiti wa chama chao wa kikundi fulani, ana miaka 5 hajasoma mapato na matumizi. Kwa ujumla bodi nzima iliyochaguliwa pale imepoteza sifa, kwanza sio waadilifu, na ule uchaguzi umepangwa makusudi. Ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unanisikia, na Mheshimiwa Rais Samia, sisi ni wakulima. Mimi ni mama mjane, nategemea mua ndo zao langu linipatie. Sasa kama mtu anakuja kuuchezea zao langu la mua, maana ule mua ni mshahara wangu. Kama wewe Waziri Mkuu unavyopokea shilingi hela yako, umechukua 10,000 yako umeweka mezani mshahara wako, mtoto anakuja na ichana, lazima utakasirika. Kwa hiyo na sisi wao viongozi wanauchezea mshahara wetu. Sisi tunasomesha watoto kwa ajili hii. Kwa hiyo tutaufanya tuuchukie ushirika wetu kama unavyoagizia, tuupende, tuufurahie ushirika na tuupende, lakini viongozi wako wa chini, na tunamlalamikia pia afisa ushirika wa mkoa anahusika katika zoezi hili. Tulivyoenda Dodoma kupeleka malalamiko yetu, kabla hatujarudi majina ya walalamikiwa alirushiwa yeye afisa mrajisi wa mkoa Bwana Mdoe, yeye akamletea mtuhumiwa Bwana Bakari, akaanza kuwatisha watu kwamba nyinyi mmejiorodhesha mnapinga uchaguzi, tutawachukulia hatua. Kwa hiyo mrajisi wa mkoa naye anahusika. Kwa hiyo naomba msikie mamlaka mnaohusika, kuanzia mrajisi wa mkoa na wa wilaya wanahusika kuvuruga ushirika katika wilaya ya Kilombero. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 23 tuna wasiwasi baadhi ya kaunti zote za Kidatu, Ikela, Mkosi zimefilisiwa na uchaguzi huu una mazingira ya rushwa kabisa. Tunahitaji vyombo vya TAKUKURU vile kuchunguza akaunti zote. Tuna akaunti zaidi ya 6 katika Kidatu, Ikela, Mkosi. Tuna wasiwasi matumizi mabaya yametumika na kuwaonga Wasimamizi wa uchaguzi. Kwa dalili tunajua kabisa uchaguzi ulienda kwa rushwa.
Sisi wanachama wa Kidatu Ikela AMCOS tuna malalamiko na bodi ambayo iko madarakani, lakini pia tunailalamikia mamlaka iliyoweka hii bodi madarakani. Sisi tunamlalamikia mwenyekiti kwa sababu nyingi. Moja ni kwamba uvunaji, kwa sababu ni tayari mwenyekiti ambaye alishaongoza kwa karibani miaka 7. Kwa uchaguzi wa mwaka huu pia ni mwaka wake wa 8. Uvunaji wa miwa umekuwa unaendeshwa kwa mfumo wa rushwa sana. Kwa hiyo wakulima wengi tuna kero hizo. Kwa hiyo sisi wanachama hatuitaki bodi kwa sababu mfumo wa uvunaji haukuwa sawa sawa. Yaani ili uvuniwe ilikuwa lazima uwe na pesa mfukoni. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo tupelekea sisi wanachama kuona huu uongozi si sahihi kwetu. Hiyo moja. Jambo la pili ni kwamba uwazi katika shughuli zake. Kwa mfano sisi tunapokea pale mbolea kupitia chama chetu. Lakini yeye mwenyekiti hatujui bei ya mbolea, kwa maana yule mkataba unasema bei ya mfuko mmoja ni shilingi ngapi. Yaani unaweza kukuta leo mfuko tunauzwa shilingi 58,000, lakini kulalamika anashusha 55,000. Sasa bei halisi ni shilingi ngapi? Mkataba ule haupo. Kwa hiyo sisi tunakosa uwazi, kwa maana ya mwenyekiti anahoji yale mambo. Hata wanachama tukitaka kuhoji jambo hili analifunika.
Waje wachunguze haya ambayo sisi wanachama wa ushirika tunasema kuwa fedha hazipo kwenye vitabu zaidi ya vitabu 6. Waje wayaangalie hayo na mambo mengine mengi watayagundua pindi watakapofika.
Swala la ushirika ni jema, lakini taratibu zinazotumika sio njema, kwa sababu majina yanakwenda kule, wao wanayachagua bila kujua huyu nani atatusaidia vipi. Lakini anapokuja hapa kwetu yale majina yanakuja majina ambayo sisi pengine tunaona kwamba yanawalakini kwetu. Kwa hiyo tunachaguliwa viongozi sisi tusio wahitaji. Kwa hiyo katika hili mimi naona taratibu ya ushirika tunaomba ingefanyika marekebisho ili sisi kama wakulima kwa pamoja tuweze kwenda katika utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo namuomba Waziri Mkuu, swala la ushirika ni jema, lakini waangalie taratibu ya uchaguzi iende katika utaratibu ambao sisi wakulima tunakwenda kukubaliana nayo, tuwachague viongozi wale ambao tunawafahamu watakaotusaidia katika kuendesha biashara hii ya mua, kwa sababu ni biashara ambayo sisi tunaitegemea katika maisha yetu. Tunasomesha, tunaishi kwa sababu ya biashara hii. Kwa hiyo inapokwenda biashara hii tofauti, basi sisi kama wakulima tunapata hasara.
Kimsingi upatikanaji wa bodi haukuwa halali, haukufuata utaratibu ambao unakubalika. Kwa maana wao maafisa ushirika ndio sehemu kubwa wamehusika kuingiza bodi ambayo sisi kimsingi hatuhitaji, kwa maana wenyewe tunatambuana na bodi iliyopo sehemu kubwa ya wajumbe wake ni tayari walikuwepo kwenye bodi zilizopita, na kwa maeneo mengi wamefanya vibaya, kwa maana ikiwemo kuto kusemewa mapato na matumizi kwa wakati, kuwa na bajeti mbovu na kuwa na utekelezaji mbovu wa bajeti zao, lakini pia kuwa na utaratibu mbovu wa uvunaji. Na mpaka sasa nimejaribu kufuatilia, hawana ratiba wala utaratibu wa kutusomea mapato matumizi ya 2020 2021. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naomba vyombo husika ikiwemo Waziri Mkuu na Rais na hata Wizara ya Kilimo ikiwezekana iingilie kati jambo hili. Tuna mgogoro mkubwa sana katika bonde letu, hususan katika chama chetu cha Kidatu Ikela AMCOS, na mgogoro huu kiini chake ni maafisa ushirika wilaya na mrajisi wa chama cha ushirika, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa, kwa sababu wao kwa muda mrefu wamepewa muda wa kutatua jambo hili baada ya kwenda kupeleka malalamiko taifa, mpaka sasa hawakupatia ufumbuzi.
Sisi tunalalamikia tume ya uchaguzi iliyofanya uchaguzi wetu tarehe 23 mwezi huu wa tatu uliopita kwamba haukuwa huru na wa haki kwa sababu hakufuata utaratibu, ikiwemo na kuingiza watu hewa ambao sio wakulima na wala sio wanachama ushirika, na kumpata kiongozi ambaye sisi anatuletea hasara katika kilimo cha mua, kuchukulia kwamba kiongozi yule ndiyo yeye mwenyekiti na yeye pia mkandarasi.
Kiutaratibu ni kwamba uchaguzi, matangazo yalitoka, watu tukaambiwa tuandike barua za maombi, tukaziandika, tukazipeleka kwenye chama husika. Baadaye tulifanyiwa usaili na maafisa ushirika ambapo walituambia wameshirikisha kamati za ulinzi na usalama. Lakini kitu ambacho wengi wakilalamikia, kwa sababu ni uchaguzi, tulitegemea ni ushindani wa kidemokrasia kama ushirika unaposema, kilichotokea ni kwamba majina ya wengi yalikuwa hayajarudi na majina yalirudishwa kwenye mchakato wa uchaguzi yalikuwa 13 tu, ambapo mwenyekiti aliyechaguliwa ambaye alikuwa madarakani Bwana Bakari Mkangamo alikosa ushindani wa wazi, kwani washindani wote walikuwa wameinguliwa na hao maafisa waliofanyia usaili wa uchaguzi. Ushirika upo kwa mujibu wa sheria hiyo namba 6 ya mwaka 2015 2013 na kanuni zake 2015. Kwenye ile kanuni kwenye taratibu za uchaguzi zinampa mamlaka afisa ushirika kuandaa hiyo kamati ambayo itashughulika na usaili. Sasa hii kamati ubovu wake ni kwamba haishirikishi wanaushirika wenyewe, lakini kwenye sera ya ushirika ya mwaka 2002 inasema ushirika ni kitu huru. Sasa uhuru huu ambapo hatuna watu ambao wanaweza kaingia ndani na wakasaidia wale maafisa kuona kwamba hao watu wana ubora gani, wana ubora gani. Kwa mfano nikitolea mfano wao kamati walikosa kujua kwamba huyu mwenyekiti ambaye alichaguliwa na bodi yake wana matatizo ndani ya chama. Kwa mfano chama cha Kidatu Ikela AMCOS yeye toka ingia 2014 pale palikuwa na mali, kwa mfano pikipiki ya chama ikaiuza huyu bwana tulipohama association kwenda ushirika pasi na maelezo, kwa mujibu wa bajeti ile ilitakiwa anunue nyingine, mpaka leo hajanunua. Huo ni ubadhirifu wa mali za chama. Lakini pia mapato na matumizi yake hayana uhalisia na kile ambacho kimefanyika, kwa sababu mapato na matumizi anayofanya yeye tu na bodi yake, ashirikishi kada nyingine yoyote au kamati nyingine yoyote. Yeye na bodi yake tu ndio wenye kuchakata, sisi wengine tusubiri tu mapato na matumizi, na tukihoji ndio hiyo nongwa tunayokutana nayo kwamba sasa tunaonekana kama maadui ndani ya chama chetu wenyewe.
Kero yangu mimi kwa mwenyekiti wetu Bakari Mkangama, tukiwa tukisema ukweli yeye anatufukuza. Kama jana mkutano uliokuwa umepita ametufukuza watu 27. Tukifukuzwa kwa kuwa kwamba tukiongea ukweli yeye kwake imekuwa kikwazo kwake. Naomba Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu, kama unatusikia ombi letu, bodi nzima sisi hatuhitaji.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Tayuga.